Habari ndugu zangu Wanarukwa, kwa majina naitwa Albert Beatus Kipele, ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana CCM mkoa wa Rukwa. Ndugu zangu, leo napenda niongee na Wanarukwa pamoja na Tanzania kwa ujumla kuelekea UVCCM mkoa wa Rukwa, kuelekea uchaguzi mkuu. Tumejipanga na tumejipanga kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda kwa kishindo kuanzia ngazi ya urais, ubunge na madiwani. Nataka niwaase ndugu zangu Wanarukwa kwamba Chama cha Mapinduzi ni kama maji ya kunywa. Kwa hiyo tumejipanga, kila mwanadamu lazima apate maji na maji ni uhai. Robo tatu ya mwili wa binadamu ni maji, na ndio Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji wananchi wa mkoa wa Rukwa wachague taasisi iliyo imara, taasisi ambayo inatoa viongozi imara na viongozi wenye maono ambao watakwenda kushughulika na shida za Wanarukwa katika sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya miundombinu na sekta ya vijana hususan mikopo, nao tutaangalia kwa upana mkubwa. Dr. Samia, haya yote yatatekelezwa kwa sababu CCM inatoa viongozi walio imara na ambao ni wacha Mungu na wanamwogopa Mungu. Kwa hiyo Wanarukwa, jukumu kubwa ni kwenda kuipigia kura CCM mnamo Oktoba 29 kuhakikisha tunashinda. Kwa upande wa umoja wa vijana tumejipanga kwa dhati na kujizatiti kwamba tutashinda kila kata, tutashinda majimbo yote ya mkoa wa Rukwa, na niombe wananchi waungane kuhakikisha wanakipitisha Chama cha Mapinduzi na kinashinda kwa kishindo. Hivi mkoa wa Rukwa tumejipanga kuhakikisha CCM inashinda kwa namna yoyote ile, tunashinda. Tunawaomba wananchi hususani pia wananchi wa jimbo la Nkasi, Nkasi Kusini na Nkasi Kaskazini, tuwaombe kwamba sasa ni zamu ya Chama cha Mapinduzi kwenda kushika dola. Tunaomba mchague ndugu yetu Salum Kazukamwe, tunaomba mchague ndugu yetu Moses Kaegere katika majimbo haya ya Nkasi, kwa sababu tuombe tu wapinzani kwamba hawana njia mbadala ya kuzuia CCM, hawana njia mbadala ya kuzuia mafuriko. Hawa watu Kazukamwe na Moses Kaegere wamekuja na mafuriko hayaelezeki mtu kwao. Kwa hiyo haya ni majimbo ya mfano, tutahakikisha tunashinda kwa kishindo. Na majimbo mengine tunaomba, Sumbawanga vijijini tunakwenda na Deusi Sangu, Sumbawanga mjini tunakwenda na Aishi Hilary Alfani, Kalambo tunaenda na Edfonsi Kanoni. Niwahakikishie tarehe 29 tunashinda kwa kishindo, madiwani wote, wabunge pamoja na rais. UVCCM mkoa wa Rukwa ipo kazini usiku na mchana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaenda kushika hatua dola na kuendelea kuwahudumia wananchi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini pia leo tumeongea na wenyeviti pamoja na makatibu wa kata pamoja na makatibu hamasa. Tumetoa maelekezo kwamba waende kufanya kazi ya kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Waende mtaa kwa mtaa, kata kwa kata kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi umetoa maelekezo kuhakikisha vijana wote kwenye kata wanawanadi viongozi wa kata, wanawanadi madiwani wote walioteuliwa, vijana wote wanakuwa pamoja, wanakuwa pamoja kuhakikisha tunapigania Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya udiwani, ubunge na urais. Tumeshatoa maelekezo, tumeongea na viongozi wa kata kuhakikisha wanamfikia kila kijana, wanamfikia kila mwananchi wa Rukwa ili CCM endelee kushika dola. Na hayo maelekezo viongozi wangu tumekaa nao muda mrefu, tumeshauriana, wameyapokea. Sasa watayafanyia kazi kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashika hatamu. Tumehakikisha vijana wote tunawaleta pamoja, vijana wote tunaenda kuwaeleza ilani namna gani CCM itashughulika kero zao, namna gani vijana changamoto zao zitatulika, na changamoto za vijana zitatatulika na ilani ya Chama cha Mapinduzi chini ya usimamizi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mgombea wa urais wa chama kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Huyo ndio suluhisho la vijana. Kwa vijana zile changamoto zao zinaenda kupata suluhisho kwa sababu ilani ya Chama cha Mapinduzi imewaona vijana, imewapendelea vijana. Kwa hiyo kuna kazi moja tu, kuhakikisha vijana tunajitokeza kwa wingi kwenda kupiga kura kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda.